Vipi rafiki yangu?
Poa ndugu yangu, salama?
Fresh tu. Unajua rafiki yangu, kuna kitu nataka unisaidie. Unajua hapa mimi sina mtoto, sina mke, wala sina mtu wowote. Na unajua mimi makazi yangu natoka sana. Hivyo, ila nataka unisaidie kitu kimoja tu. Natamani uniletee mtumishi.
Ya, usijali. Kuleta mtumishi ndamleta. Hiyo ni kazi rahisi sana kwangu.
Kwa hiyo nimetamani mvulana.
Oh.
Asiwe msichana.
Oh.
Na samahani kidogo. Ya Chris. Usije niambia kama vitu vya studio vimeungua. Hatutaelewana. Ndio kuna diske pamo vitu vyangu vya msingi sana. Okay. Kuna watu wanaleta masiara kwenye kazi. Lakini tuachane nayo, tuachane nayo. Na nimekuwa naongelea kuhusu mvulana. Kwa hiyo akija mwezi mmoja namlipa milioni 5.
Sasa bro, zile franga zote za nini?
Unajua, natamani ndio maana nakwambia nataka jasiri ambaye ataweza.
Okay, poa, mimi sina kipingamizi maana wewe ndio boss mwenyewe. Kama mfanyakazi nitaleta na nawaza unaweza unanijua naleta wafanyakazi ambao wanakaza kabisa.
Sawa sawa. Sawa, natamani leo leo uanze kazi ya kutafuta.
Ya, usijali, kwanza nina wamoja hapa. Naweza nikampigia kidogo kama itawezekana.
Samani, usijisumbue kuwapigia simu.
Ya.
Nataka mtu ambaye utaenda ongea naye kisha uje naye.
Ya.
Ila wote utachukua.
Ndiyo.
Mwambie akija bosi apendi makelele. Maana kuimba hapana. Afanye vingine vyote lakini kuimba hapana.
Ya, haina shida, lakini ndio kawaida ya wafanyakazi.
Sawa sawa.
Usijali bro, nitakuletea mfanyakazi.
Okay, sawa, nasubiri.
Tena mwenye. Sawa sawa. Asante. Nachomoka kwanza.
Sawa sawa. Okay. Habari zinasumbua kweli. Yaani mtu kaungua tu. Hatari kabisa.
Salama.
Niko bien.
Kijana, nilikuwa napita kule. Nikakuona unaikala hapa. Na hapa nilipo, yani niko na mchongo.
Mchongo gani?
Tena ni mchongo ambayo inaingiza pesa nyingi sana. Yaani kuwa tu kaka wa ndani. Tumike hizi kazi za ndani ndani hizi.
Hiyo naweza.
Ya. Maanake mwele nyumba unalipiwa milioni 5 kwa mwezi.
Milioni 5?
Ndiyo.
Ni kazi gani hii?
Yaani ni kazi tu ya mnyumba tu.
Pako mtoto?
Hakuna mtoto, ni baba tu mmoja wa maarufu, yani ana pesa zake tu.
Hakuna vitu vya kufua.
Ni kufua nguo za baba tu na shuka za kitanda na kufungua mlango basi.
Hiyo tu.
Ndiyo, lakini kuna sharti hili moja. Ile sharti hakuna kuimbaimba mwa ile mpango.
Hiyo naweza tu. Mie hiyo siwezi fanya hiyo.
Kiufupi hawataki fuyo.
Mimi naweza tu.
Sawa.
Twende tu, twende.
Sina vya mingi. Uko tayari?
Twende tu, twende sasa hivi.
Okay, twende.
Twende.
Sawa.
Usi unanidanganya rafiki.
Sasa nikudanganyeni.
Kazi ipo.
Kazi iko, twende. Twende.
Why tu?
Ah. Afu hawa watu hawa. Eh. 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 Ah. Ah. Mhm.
Inzoga ni baby. Ni mpaka kumanwa.
Eh, wewe. Nilikwambia tunatoka kule vile mzuri mzuri nishakwambia hawapendi fuyo mwenye nyumba. Wewe ushanatia fuyo. Unaona sasa? Hivi mtu mnasikia haya? Twende huko pumbafu.
Oh.
Sorry, sorry.
Nini? Tuliongea hakuna watoto. Hivi viatu ni vya nini?
Hivi hata vikuhusu, twende ndani.
Oh, nivue viatu kuna.
Odi.
Ah, karibu.
Ah, bwana mkubwa.
Ah, Mr.
Salama.
Freddy.
Nini?
Ni aje?
Salama kabisa ndugu yangu.
Ah, umerudi?
Ndio narudi kabisa.
Ah, hapo sawa.
Okay kabisa.
Boss, ulisema hakuna ya watoto. Hawa wanafanya nini?
Watu wako wapi hapa?
Hawa hapa.
Hapa pako mtoto gani? Ikala pale.
Wala ni bangi nilikunywa.
Ikala.
Ah, unajua bwana Freddy? Nimetulia tu fasi moja nikawasikiliza. Yaani mimi kutuma watu ambaye wanajielewa, umeniletea wasazi kama hawa. Eh? Wameingia au mweti watoto wako wapi? Umeniletea watu kama hawa hivi. Wataweza kazi?
Sikiliza ndugu. Unajua watu wanapeleka ile vitu inaitwa kichekesho. Ndio maana itakuwa alikuwa anataka anichekeshe.
Maria Rosa, I'm sorry, ndiko
Wewe! Wewe. Nimekuambia hapa ni studio. Umeona? Umeona?
We nilikwambia nini kuhusu kuimba humu ndani? Eh? Mimi nilikosa mara ngapi? Nikwambia depi kule vile umu hawapendi ya kuimba imba, hawapendi fuyo. Wewe tena unaleta tena mafuyo humu ndani. Ushona vyako? Yaani ndugu yangu, tumsamehe kwa mara nyingine. Sawa? Atajirekebisha. Sikiliza nikwambie. Humu ndani hawapendi vitu vya kuimba imba. Sawa?
Sikia.
Naomba nisikilize tena kwa makini. Sitaki tena vijirudie. Sawa? Ndugu yangu, namwombea msamaha.
Sio kusema kama tupatie tumsamehe. Unajua hata nje najua kama ameimba huyu. Huyu ni chizi huyu. Yaani siku ya leo umeharibu. Umefanya siku ya leo ikuwe ndefu sana ndugu yangu.
Sikiliza ndugu yangu. Wewe msamehe tu. Wewe ni binadamu. Na kila binadamu anakuwa anakosea.
Yo! Nini? Nini? Nilikwambiaje huyu? Huyu chizi huyu. Ona, ona, ona. Nini wewe? Si umeona? Anaogopa nini hapa? Eh? Hivyo njoo nini? Nini? Umeona?
Ni nini unaona?
Umeona? Umeona? Umeniletea wachizi kabisa katika nyumba yangu. Nimekwambia tafuta watu ambao wanajielewa katika akili zao. Hapana wao wanakimbia kimbia, wakisha wanakuja wanaimba manyumba ya watu. Eti wameona watu. Eti wewe kuna mtu umeona wewe?
Sikiliza ndugu. Upeti itakuwa alikuwa shafuta bangi. Ndio maana ningekuomba tu nisamee. Nisamee mie bure tu. Nalomba msamaha tena.
Katafute mtu ambaye ana akili timamu. Mlete hapa. Sasa tamani siku hii hii iishe nishapata mfanyakazi mzuri.
Sawa, hakuna tatizo.
Hai.
Okay.
Ah.
Ndio vile bro. Nilikwambia ndakuletea mwingine mfanyakazi. Na mfanyakazi mwingine mwenye nilipata ni huyu hapa. Na huyu hapa naaminia kabisa huyu atakusaidia kazi za humu ndani. Huyu hapa hivi hana tabia ya kuvuta bangi kama ule mwingine.
Bon. Kijana.
Ndio.
Ndio bosi mwenyewe.
Ndio baba.
Wewe huko. Wewe. Tangu lini mfanya kazi na bosi wanasalimiana? Wewe. Au umeniletea tena yule yule tena mfuta bangi?
Usihitaji.
Eh! Naongea na wewe. Wafanya kazi unaniletea wanasalimiana na bosi.
Bro, huyu naaminia ni mzima sana. Huyu ni mzima. Bon, haina tatizo. Kijana mwenyewe ndio huyu hapa hivi. Na nakuomba sasa muongee naye sasa.
Afu wewe.
Ndio bosi.
Naona wewe unavuta bangi wewe.
Hapana bosi.
Sikiliza sasa. Kwa sababu umepitiwa na sharti unalijua umekuelekeza tangu kule. Haupashi kuimba humu ndani.
Ndio bosi.
Sai sai kwa huyu muda nimepata kazi.
Yo, amejibu maombi. Amejibu.
Kasongo yeye Mombali nanga.
Ukatokea wapi?
We.
Huyu
Unaongea na nani?
Huyu hapa.
Hapa pako nani? Hapa kuna nani?
Baba huyo mwani.
Hapa pako nani? Hapa kuna nani?
Anapotea baba. Baba wewe kumwona babangu. Ulikuwa ni hapa hapa kweli.
Hakuna mtu hapa, hakuna, angalia. Hapa hakuna mtu. Mimi napaikala. Hakuna.
Hivyo hivyo.
Hakuna. Nini? Mbona hujielewi?
Tuone kwanza.
Hey! Nimechoka na vituko vyenu. Afu wewe.
Ndio boss.
Naona wewe unavuta bangi wewe.
Hapana boss. Yes to me.
Sikiliza sasa. Kwa sababu umepitiwa na sharti unalijua umekuelekeza tangu kule. Haupashi kuimba humu ndani.
Ndio boss.
Sai sai kwa huyu muda anza kazi ya kuchunga geti.
Ndio boss.
Na ole wako uje kuimba. Kazi imekwisha. Na utoke nje ukachunge geti.
Ndio boss. Asante sana.
Afu bro, wewe utazidi na kupigia simu kama mtu yuko sawa au vipi?
Sawa, hakuna tatizo.
Okay, tuna
Boss ana jumba kweli. Alisema hapa nikibana tu mwizi milioni 3. Mimi na hiyo kazi. Na bosi kiana kana toa hela wapi hizi zote? Kazi. Na mimi nikimbana huo mwizi ni lazima tu nimshenye. Chini juu. Ana jumba nzuri kweli. Ishaanza yote ishafika niko nayo hii. Nikipata nao wabibi mnane wote chali moja. Hadi natamani nisitoki mwa hii kazi. Aha. Kama mwizi atapita tu hapo. Ye. Kweli kweli mimi ndamshenyeni. Mcheni juu. Mama alisema mkuki kwa nguruwe kuishi na watu ka.
Na watu kazi.
Hata nichambe hata niue.
Ushasamee mzazi ni mzazi.
We, wewe unatokea wapi? Mbona bosi kanaambia hapa naishi yeye mwenyewe? Lakini naona kuna kitoto kizuri. Hao ni mtoto wake. Juu tangu asubuhi hakuna mtu kaingia. Kanatae, naona kanatae. Wedemu njoo hapa kwanza kidogo. Tusogee hapa kademu kanazarau. Ukisikia tu mama alisema mkuki kwa nguruwe.
Kuishi na watu kazi.
Mama yake. Hata nichambe hata niue.
Ushasamee mzazi ni mzazi.
Mama, demu ana sauti. Kivipi niko huko na niko na kuibisha na wewe unafika jibaniza hapo kwa mlango. Pambana. Angalia kwanza na wewe mtoto. Mungu wangu.
Uliambiwa nini na umefanya nini?
Nisamee, nilipitiwa.
Kwani hakuambiwa masharti hapa?
Nilisikia.
Lipitiwa samani. Pitiwa.
Unastahili adhabu.
Yo, hapana hapana, sina ongeza samani.
Hii ndio adhabu inakustahili.
Mbona mnanyoosha mikono? Mama. Oh, nguo zangu. Ah, samani, sinaongeza, sinaongeza. Mnirudishie nguo zangu. Samani.
Oh. Ah. Yani sijui nisemeaje hapa. Kwa nimeweka wapi? Okay. Nimeweka wapi?
Kwa nini unatuletea vichaa humu ndani?
Ulikuwa unazania kupata mali ni kitu kirahisi?
Sio mimi, sio mimi, sio mimi.
Unastahili adhabu ili kila mtu ambaye uko na tamaa za mali kama wewe aonee eko. Oh.
Misumari chata kila kona chata, nawagongelea misumari kila kona. Nyinyi mnajifanya ni vitoto vya town, amjui kwamba mimi ni kitoto town. Nyinyi soma gangster gangster, nyinyi soma gangster gangster, nyinyi soma gangster. Ah, nimefika kwa mjomba.
Anko, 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 unaniua, unaniua. Ah, ah.
Hiyo majini mimi nakuja kuyagongelea misumari tena, itakuwa ni chata kwenye maisha yao. Misumari nawagongelea.
Anko, nimekuambia tangu zamani usije unaimba, ninateseka. Nimekuambia anko, kile utaka kunielewa, umeimba tena. Ah, misumari, misumari.
Lakini mjomba, na matatizo gani wewe? Mimi niache kuimba eti kisa nini? Mimi nitaimba, acha nikupigie kwanza ile nyimbo ya Sat-B. Hii nyimbo ni hit song, hit song. Tabaweli, ah, stastini, awe, mutu wa bantu, batu zamile, wezi tatu, katu. Pita pita, my life is anapeta. When I see you come down, I bet you nakuta. Kirisese, kirisese, kirisese. Ah, unajua sasa Sat-B alisema tutapiga naye featuring. Mimi ndaimba ile misumari chata naye ataingiza hemo vocal. Niache kuimba kwa nini? Mjomba, acha kwanza ujinga wa hivyo, acha kwanza nikuinue hapo. Haya matatizo unajitafutia wewe mwenyewe kila siku. Nakwambia mjomba, nakwambia mjomba, lakini haunisikii. Acha nikuinue. Kirisese, kirisese.
Mjomba, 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 hiyo kilisese ni ya babako, au ni ya mamako? Yaani unakuja kuniua, unakuja sasa kunimalizia vizuri.
Hapa nakunea kutoka roho. Alafu na umekuja tena umeimba, na wakati nimekupigia simu nimekuambia kila kitu chote msimu.
Mjomba, acha kwanza ujinga.
Nimepigwa sana, nimepigwa.
Inuka sasa mjomba.
Subiri nikae hapo. Mjomba. Yaani sijui niongeaje.
Mjomba, mimi nakwambia wewe mwenyewe ndio unajitafutia matatizo kila siku. Mimi niache kuimba nyimbo ni hit song ya dunia, nyimbo la hapa Burundi. He? Nyimbo hit song. Niache kuimba eti kisa wewe eti majini. Ah, achana naye majini yako.
Afu mjomba, ungelijua ungekuja unaimba.
Ha.
Niponea kufa hapa.
Kilisese, kilisese.
Amerudi tena mjomba, mjomba, mjomba.
Lakini mjomba, nini matatizo? Hakuna matatizo yoyote yatatokea.
Naomba unisikilize. Sikilize basi kwa dakika moja tu. Dakika hii moja. Unajua chanzo ya mizimu kusema ikuja hapa? Unajua?
Mimi ya chanzo cha nini mimi sijui. Lakini mimi kinajua usi ukanikataza kuimba mjomba, japo wewe ni mjomba ni mama, lakini wewe unaona sasa umama wako sio.
Sawa.
Wewe sio mama.
Angalia. Unaona hii? Umeona hii?
Hiki nakiona si kidude tu kawaida hiki, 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 hiki.
Sasa wewe ukiangalia hivyo tu. Huyu hapa, huyu. Huyu hapa ni mimi. Na hii hao wengine wanabaki hapa ni mzimu.
Lakini mjomba umeanza changanyikiwa. Hivi inawezekanaje wewe uwe huyu?
Na ndio maana wakati nimechukua hivi,
Haka kakitu haka haka wewe.
na ndio maana kuambia hivi, wakati nimechukua hii sikuamini kama mimi njoo huyu. Basi tu imekuwa hivi. Ndugu yangu, maisha yananipiga kabisa noma. Yaani hapa nachanganyikiwa. Kazi hakuna. Yaani unakutana natumikia 5,000 kwa siku. Yaani wengine wanamiliki nyumba nzuri, magari mazuri, nini. Hata we mwenyewe napenda kuna unaenda wa Dubai, unaenda wapi? Maana yani sijui nisemeaje kweli.
Mister, naona umefika kwa wakati mzuri sana. Kwa ajili na sitoshe, karibu tena sana. Jisikie uko huru. Hapa ni nyumbani, cha kwako ni changu, changu ni chako, na mi nitakusaidia.
Kwa hiyo unataka uniambie na mimi nitakwenda Dubai au ndakuwa na pesa hivyo nikitoka ukitoka na kufuata nyuma, kwa sababu sijaelewa hapo.
Haina haja ya kunifuata mimi nyuma. Na sitoshe, tuone nyumba hii.
Naiona.
Mimi nimetani Dubai na sintarudi tena huku kwa sababu nimefungua biashara kule. Na sitoshe, ningependa nikuachie hii yote na mali zangu ambayo namiliki hapa Burundi ndogo nitakuachia. Na katika hii nyumba yangu hapa siishi mimi mwenyewe. Kuna watu wanakuja nitembelea, lakini sio wabaya.
Samahani kidogo. Unasema uishi na kwa hii nyumba kuna watu wanakuja kutembelea.
Yeah.
Ni wageni kawaida, wanakuja tu wanatembea, wanaondoka, wanafanya biashara na wewe.
Hao ni wageni wanakuja kunitembelea. Mimi ndio nawamiliki, mimi ndio bosi.
Haijakuwa shida.
Na usisahau, unaiona hii? Unaiona?
Naiona.
Huyu hapa ni wewe.
Mimi?
Hawa watatu ndio wageni.
Sijakuelewa. Maana mimi nimefikaje fikaje hapo kusema mimi ni huyu hapa?
Utanielewa. Najua nimekuambia umekuja kwa muda ambayo ni sahihi. Chukua kwanza. Au wageni chochote kile utataka watakupa.
Maisha mazuri. Najua maana nimekuambia nakupatia kitu changu chote ambayo kiko hapa Burundi. Sijui unasikia? Uko tayari? Ah, mbona hutaki basi?
Hapana, hapana, hapana.
Na nakupa hii. Ina nguvu pia. Usiende kinyume na masharti ambayo au watu watakwambia. Lakini hii inawasaidia nguvu. Mzee kwa mtu mkubwa. Unaelewa? Unasikia? Na sitoshe jioni ya leo leo mimi nitaondoka.
Kwa hiyo umeniachia nyumba.
Ya.
Basi mimi nitatekeleza kila kitu na sitasahau.
Na haya mavazi tena. Usiingie kwenye nyumba yangu unavaa mavazi.
Sio.
Na wasanii pia kuimbaimba wafujo. Nyumba yangu hairuhusu.
Nitatekeleza kila kitu.
Sijui unanielewa?
Na sitakuangusha pia.
Sawa, sasa tumeelewana hapo. Nakusaidia bro.
Ndugu yangu nashukuru sana kabisa kwa.
Sawa sawa, kama hiyo mambo mengine na sitoshe nimekosha andaa msosi na tena tukakule tuchangie pamoja. Na mbele ya yote kuna mavazi kutu pale nje utavaa, tunaingia.
Asante sana.
Sawa sawa.
Nashukuru. Okay. Haya. Maana kinamiliki kweli?
Sio na wasiwasi. Chakula kama hii house yote ni ya kwako.
Lakini mjomba, kwa nini una tamaa hivyo? Eh? Kwa nini usubiri wakati wa Mungu ndio sahihi kuliko wakati wa binadamu? Hmm? Hiki kitu hiki kinaweza kikachukua hata maisha yako wewe mwenyewe. Kwa sababu haujui, wewe mwenyewe umepandikizwa humu ndani. Umepandikizwa humu ndani. Si unaona kama unajitafutia matatizo? Nisikilize mjomba. Tamaa iko na mwisho. Na pesa haziwezi kuwa na mwisho siku zote. Mtu ndo anatafuta pesa, sio pesa ndo zinamtafuta mtu. Inabidi ukatafute pesa za halali kuliko kutafuta pesa za majini zitakukosesha amani au utaishi kwa amani. Ukae kila siku akili yako iko tu hewani hewani. Mama alikuwa anakupigia simu, unamkatia simu zake, hautaki hata kumpokea. Na ndo dada yako wa damu, hautaki hata kumpokea wala kumsaidia. Kwa sababu ya nini? Haya maisha ya kuishi na ni maisha ya kijinijini.
Ndio hivyo mjomba. Unajua ndiyo tamaa zangu zimenipoza. Najua na dada yangu pale Zuena amenipigia simu na sikupata ule muda wa kupokea kwa sababu hairuhusiwi kabisa. Na ndio maana nimekuita tuangalie cha kufanya mjomba wangu. Sasa kunaambia maneno mingi sio kuyamaliza. Tuangalie hii tatizo tutaitoa aje hii hapa. Kwa sababu mimi mjomba wako hapa nimeponea kufa dakika moja tu hapo ungesikia mimi miguu chali. Umesikia mtu amekufa kifo cha mende hapa kwa huyu muda hapa.
Hivi singekuja napo, singekuwa matatizo kwako.
Ndio sasa.
Tungesikia tu wanatupigia simu wanatuambia njoo mzike mjomba wenu. So nasikia kama sisi ungetuweka roho zikuwe juu.
Hivyo sasa tuangalie cha kufanya basi.
Sawa. Mimi kilichonileta huku ni kwa ajili ya haya matatizo yako. Na kwa sababu umenipigia simu ukasema una matatizo, na ndio maana nimekuja huku, la sivyo singekuja mjomba. Haka sasa inabidi tukatenganishe, kwa sababu tutizame jinsi aka tutakutoa humu ndani, kwa sababu wewe umepandikizwa humu ndani. Tukisema nikiunguze hiki chote, utapata matatizo makubwa sana na utahangaika sana. Kwa hiyo sasa, cha muhimu na cha msingi, hiki kiniachie mimi, najua kazi nitakayofanya.
Na ndio maana nimekuita mjomba. Natamani ukifanya sasa kweli nihakikishe kama haya majini haya hatanifuatilia tena katika maisha yangu.
Usijali mjomba, najua kila kitu chote kitakuwa sawa.
Usiwe na wasiwasi, kuanzia leo utaishi kwa amani.
Unatuumiza. Tuhurumie.
Jamani, mnatuumiza.
Unatuumiza hiyo. Jameni, jameni msaada.
Kwa hiyo
Tuhurumieni.
Tuhurumie jameni.
sasa nahitaji muondoke haraka iwezekanavyo,
Jameni. Hata kama huku kwenye tulipo tunaumia.
Sawa.
la sivyo
Msiongee, mnatuumiza.
Yo.
tawateketeza.
Sawa, tunaondoka.
Yo. Yo.
Ondokeni sasa.
Mnatuumiza.
Yo, basi sasa tunaumia. Tuhurumie. Yo.
Itabidi hiki kitu nikitenganishe na nafsi yako. Kwa hiyo hiki kitu nitaondoka nacho mimi, na kuanzia leo hawataongeza kufuatilia,
Kwa hiyo hawatakuja.
hawataongeza kukufuatilia mjomba. Mimi nakwambia hawataongeza kukufuatilia. Kwa hiyo nikuhakikishie tu, imba hata nyimbo moja.
Mjomba, mjomba.
Mimi nakwambia, mimi mjomba wako niko hapa, imba nyimbo moja.
Mjomba. Misumari.
Imba unajiamini kwa confidence kubwa.
Najua mjomba, nisha kichezo cha huku, kichapo cha huku na huku.
Naona uniamini, acha nikuonyeshe ndio utaniamini.
Mjomba.
Acha nikipoteze kwanza hiki kitu. Nikizani umeona.
Wala mjomba, acha nikuamini kidogo kidogo, acha niimbe kweli ni. Afu ile ngoma kwa naimba ni aje pale?
Misumari chata kila kona chata, na wagongelea misumari kila kona. Hapo nimewagongelea misumari.
Subiri, subiri sana. Ya, hawapo. Ya, hawapo. Ya. Wala hawapo tena. Kwa hiyo umebakia na nyumba yote. Mjomba, nipe ile ngoma, nipe ile ngoma nihakikishe kabisa asilimia kweli. Nipe.
Ile nyimbo ni ya Sat B.
Na nahitaji ile.
Lakini ile nimeanza kuimba mwanzo, ile ni ya kwangu, nimetunga mimi mwenyewe.
Ile aje kwanza ile.
Misumari chata kila kona chata, na wagongelea misumari kila kona.
Chata. Chata. Oh yo yo, let's do it. Oh, let's do it.
Gangsta nyinyi sio magangsta.
Ooh.
Gangsta nyinyi sio magangsta. Gangsta na wagongelea misumari kila kona.
Hapo sawa. Natamani sasa kale ka mwisho mwisho sasa kale kinolimba pale. Kwa tunacheza pale basi.
Mbona unabeba nyundo? Aha. Kipindi we sio fundi.